Teuzi mpya alizofanya Rais William Ruto ndani ya serikali yake jana zinadhihirisha wazi uhusiano wa Ruto na kiongozi wa upinzani Raila, kiongozi wa ODM Raila Odinga, bali huenda zisiongeze chochote katika uungwaji mkono wao kutoka kwa raia. Ndiyo kauli ya wakili na mchambuzi wa kisiasa Martin Oloo anayesema kwamba teuzi hizo zilikwenda kinyume na matarajio, kwani kando na kuwafaa wandani wao kisiasa kwa nyadhifa mbalimbali, matakwa ya Wakenya bado hayajashughulikiwa. Anaarifu mwanahabari wetu Ibrahim Karanja.
Please, you may take your seats.
Mabadiliko serikalini, haswa uteuzi zaidi wa makatibu katika wizara, ulikuwa ukitarajiwa baada ya kufanywa rasmi kwa ushirikiano wa Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Na kutokana na mabadiliko ya jana, wadadisi wanasema kuwa japo limethibitisha usuhuba huo, halijaongeza chochote kwa uungwaji mkono wa wawili hao, kwani ilikwenda kinyume cha matarajio ya wengi ya kupunguza idadi ya nyadhifa serikalini.
There is that core base. It will come. Just like the core base that the president already has, it will come. Does the appointment of these positions solidify that core base? It only affirms the base. Does it add the numbers? It only confirms the numbers that are already. In other words, the day that Raila did a handshake, he already has those numbers. Now, what am I saying? I'm saying that if they were to work on programs that are broad-based programs that bring people from bottom up and target people, that may give them additional numbers. But if they're looking at positions, positions can only be that few, just like you've seen, they are that few. Do those positions add numbers? Absolutely not. But there's something you're saying which I need to confirm. That yes, the coming together of Ruto and Raila is to create a voting machine, not to improve people's lives, to improve the numbers of voters or to gain some numbers where they believe they have lost some, where Ruto believes he has lost some numbers. That's all. These are people being cobbled together and being hoodwinked for purposes of dropping the ballot paper in the right way.
Na japo rais anaendelea kuwahusisha wandani wa Odinga serikalini, hajaonekana na uchu wa kuitimua mlima kama ilivyotarajiwa na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, na badala yake rais ameongezea eneo hilo nyadhifa zaidi. Oloo anasema kuwa huku ni kujikinga kisiasa kwa Ruto.
Somebody has talked to the president. I think he has listened. By now he would have fired Muturi. He hasn't. By now he would have fired the some other, Mlima leaders. He hasn't. Because that would be playing into what Wamunyoro and others who really are saying. That this guy is chasing us, chasing us, yet we are stakeholders. He is bringing in others that were not stakeholders and giving them the cake. So there's a bit of wisdom there where he is making sure that he does not isolate Mlima totally. And that is important because he still has to talk to Mlima. He still needs some votes in Mlima. Indeed, he still needs to justify some votes in Mlima, even if he's going to use other means to get those votes. He must be seen to be visiting them. He can't say that they are no longer important. No, no, he must be there.
Kulingana naye, majina ya walioteuliwa wapya yanampa imani, japo anahisi wanasiasa wote wamekuwa wakinoa kati ya kutatua maswala ya wananchi. Haya yanajiri huku mabadiliko hayo sasa yakiamsha uchu wa maeneo yaliyotengwa na sasa wakitaka kupata kipande cha keki hii.
We, the people of Bomachoge Borabu constituency in the larger Gusiland, feel discriminated.
Maamuzi ya Ruto hapo jana yaliyojikita katika kujenga mnara mrefu wa imani kwa maeneo anakodhania yatamsaidia kuingia ikulu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 yanatazamwa na wapinzani wake ambao pia wanajipanga kupangua azma hiyo. Mengi yatazidi kujitokeza kadri muda unavyozidi kukata mbio, Kenya ikijiandaa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Ibrahim Karanja, NTV.